Rais Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kupitiwa upya kwa sheria ya madini ya mwaka 2010 ili kuondoa kasoro zote zilizomo kwenye sheria hiyo, ambapo pia ameagiza mawaziri wa nishati, madini na manaibu wake, makamishna wa madini na wanasheria wa serikali waliohusika kwa namna moja ama nyingine kusaini mikataba ya madini wahojiwe dhidi ya tuhuma za kijinai na kuisababishia hasara serikali. Hatua hiyo inakwenda sambamba na kupitia sheria ya usimamizi wa mapato ya mafuta na gesi ya mwaka 2015 pamoja na kuzuia usafirishaji wa mchanga wenye madini maarufu kama makinikia kwenda nje ya nchi, kazi iliyokuwa ikifanywa na makampuni ya uchimbaji madini tangu mwaka 1998 ambao ni takriban miaka 17. David Ramadhani alikuwa Ikulu jijini Dar es Salaam wakati ripoti hiyo ikisomwa, hatimaye kukabidhiwa kwa Rais Magufuli.
Uamuzi huo wa rais umefikiwa baada ya ripoti ya pili ya uchunguzi wa mchango wa madini kwenye makontena yaliyozuiliwa na serikali kubainisha kuwa serikali imepoteza kati ya shilingi trilioni 188.59 hadi shilingi trilioni 380.49 kwa kipindi cha miaka 19 iliyopita kutokana na biashara ya usafirishaji nje ya nchi mchanga wenye madini maarufu kama makinikia.
Kusema kwanza, la kwanza, mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati hii yako 20, yote nimeyapokea na nimeyakubali kwa 100%. Kwa hiyo wahusika wote waliotajwa kwenye ripoti hii, uwe bado uko serikalini, uwe uko nje ya serikali, uwe sasa hivi unafanya biashara zako kama Karamagi, vyombo vya dola vifuatilie, wahojiwe, watoe ushirikiano ili kusudi ukweli upatikane katika swala hili. Lakini la pili, hii kampuni ambayo haiko registered, nilikuwa najaribu kuangalia humu kwenye ripoti.
Akiwasilisha ripoti ya kamati ya watu wanane iliyoundwa kuchunguza upotevu wa mapato na kutoa ushauri kisheria, mwenyekiti wa kamati hiyo iliyokuwa na wachumi pamoja na wanasheria, Profesa Nehemia Osoro amebainisha kuwa kampuni ya Acacia Mining PLC haijasajiliwa hapa nchini na kwamba inafanya biashara kinyume cha sheria pamoja na kuwepo ukwepaji kodi mkubwa unaofanywa na makampuni ya uchimbaji madini. Kamati hiyo iliyoundwa Aprili 10 mwaka huu imetoa mapendekezo 21 kwa Rais Magufuli ambayo ameyakubali na kuagiza kila aliyeguswa kwenye ripoti hiyo atimize ushauri uliotolewa.
Kutokana na uchunguzi, kamati maalum imebaini kuwa kuna ukiukwaji wa sheria za nchi na upotevu mkubwa wa mapato ya serikali kupitia biashara makinikia na madini yanayosafirishwa nje ya nchi. Kamati hii inatoa mapendekezo kwa serikali kama ifuatavyo. Namba moja, serikali kupitia msajili wa makampuni ichukue hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya Acacia Mining PLC ambayo imekuwa inaendesha shughuli zake nchini kinyume na matakwa ya sheria. Namba mbili, serikali idai kodi na mrahaba kutoka kwa makampuni yote ya madini ambayo yamekwepa kulipa kodi na mrahaba stahiki kwa mujibu wa sheria.
Kuhusiana na taarifa ya kodi iliyokwepa kwa miaka 19, Rais anaeleza zaidi.
Lakini hii ndiyo hali. Kwa hiyo kwa hii kampuni inayojiita Acacia, wizara zote zinazohusika wawaite kwanza, waanze kudai hela zetu hizi kabla hata ya kurejista. Wakikubali wakaingia kwenye negotiation kwamba tuliwaibia, tunatubu mbele ya Mungu, mbele ya malaika na mbele ya Watanzania wote. Sasa we are ready to do business. Lakini haya yote yaliyokuwa registered hapa sasa to discuss kwa ajili ya kuyalipa. We are ready for discussions. Baada ya hapo ndio process ya kufanya registration. Sasa hivi hakuna kuwa register, na ninasema hakuna mchanga kutoka nje. Ndugu zangu wa Tanzania, ninafanya kwa niaba yenu. Nimewaeleza, sio kwamba mimi sina damu ya kuumia, lakini I have to do this.
Ni lazima nifanye, ni lazima nifanye kwa niaba ya Watanzania, na ninachowaomba Watanzania mwendelee kuniombea.
Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, David Ramadhan, Channel.